Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Tunayo video ya mwanamama Malikia wa Mipasho Khadija Omar Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu. Of course ndani ya video hii Khadija Kopa amezungumzia status ya mahusiano ya mtoto wake Zuchu. Of course kwa sasa jambo kubwa ambalo limekuwa likitrendi ni kumuhusu Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Walionekana pamoja hotelini siku ya Christmas. Hii imetafsiriwa kuwa huenda Zuchu na Diamond Platnumz ni wapenzi. Sasa kupitia video hii ya Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa unaweza kupata kitu chochote kuhusiana na kipi ukweli na kipi ni uongo kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz.
Sawa, wakati Zuchu anatoka mambo mengi sana aliongelewa, watu wengi wakawa wana bwana Diamond na Zuchu wanaendana na nini. Diamond hajawahi kukuja kukuambia bwana mama sasa hapa nataka kuoa?
Hapana, Diamond mimi ananiona kama mamake kwa kusema kweli tangu zamani, kabla hata Zuchu hajaenda hapo Wasafi. Kwa hiyo amenichukulia kama mamake, na siku nilomuelekeza kama huyu mwanangu kabla hata sijamuingiza kule nani WCB, nilimwambia huyu ndo meneja wangu. Wakati tunarekodi ile nasema naye, tulipokwenda kurekodi na Zanzibar tulikwenda pamoja. Basi alikuwa anamchukulia kama mdogo wake, amtanie wala. Siku nilompelekea nikamwambia huyu mwimbaji alishangaa, huyu mbona mpole sana? Kwa sababu siku alomuona alimuona yuko kimya. Anaweza kuimba kweli Zuhura? Mama namwambia anaweza, jaribu, mtizame, ukiona nakufaa okay, ukiona hakufai basi. Lakini hajawahi kusema mambo kama hayo. Wala yeye mwenyewe Zuhura wakati ule ilivyokuwa inavumishwa, sema nani, mbona wanavumisha sana mambo? Asema mama, mimi Diamond ananiheshimu sana na hajawahi hata siku moja kuniambia vitu vya kipoza.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ulishtuka.
Maana watu walikuwa wanavumisha kupita kiasi.
Ilikuwa imezidi.
Mbona wamezidi sana? Lakini mimi nilikuwa sichukulii sana. Sasa mbona wamezidi sana au kuna kitu chochote? Nikamwambia kuna kitu chochote mwanangu, niambie ukweli kwa sababu naweza kumuuliza.
Au kuna ukweli?
Akasema hamna, wala hajawahi kunivunjia heshima hata siku moja. Basi mimi nikachukulia ni kitu cha kawaida.
Mama, mitandaoni alishia kutokea mwanaume akasema alikuwa mwanaume wake Zuchu, akaa na muhistoria sana Zuchu. Kwenye kipindi chote ambacho umeishi na Zuchu, alishia kukuonyesha kwamba mama sasa huyu ndo mkwe wako?
Alishafika kwa nani huyo nani Kiba. Alipokuwa anasoma chuo huko, waliporudi huku chuo, babake alimwambia kama hivi, utakapokuwa nani ushakuwa unahitaji kuwa na mtu, basi bora umlete nyumbani kwetu, umuelekeze moja kwa moja, ili kama kuna uelewano mfunge ndoa. Sio vizuri kuwa na mwanamume mkawa mnahangaika huko mitaani, unaonekana mtoto fulani anahangaika na mwanamume huyu na mwanamume huyu na mwanamume huyu. Kwa hiyo walipokutana chuo kule wakasaidiana kwa mambo ya masomo na nini na nini. Alipofika akasema huyu ndo mchumba wangu ambaye nataka.
Alimtambulisha.
Akaja kwetu na Zuhura akachukuliwa akapelekwa kwao. Kwa tulikuwa tunajua wakati wote ndoa itafungwa. Lakini bahati mbaya ndo hawakuwahi. Lakini siku ya kumpeleka Wasafi tulikwenda pamoja kumpeleka.
Na wewe ambaye alikuwa ni mpenzi wako.
Lakini sasa tena naona ye mwanamume sijui, unajua tena wanaume wengine macho juu juu.
Ndio.
Macho juu juu. Basi Zuhura akasema basi mwache aendelee na maisha yake. Na yeye akabaki na maisha.
Baada ya Kiba aje kukuletea mwanaume mwingine?
Mpaka sasa hivi bado hajawahi kuniletea.
Mama, umjui mkwe wako kabisa?
Simjui.
Mama acha utani.
Ni kweli, ningekwambia kwani yule mtoto wa kike na akipata mtu si kitu kibaya, mradi tu huyo mtu awe wa heshima na aje ajitambulishe amuoe. Sijui kama wanafanya wenyewe siri, sielewi, hajawahi kunitambulisha mtu.
Mimi nikajua bwana mama unamjua mkwe wetu.
Hapana, mimi nikimwambia vipi nitoa bado mama, nangoja kwanza niwe imara kwenye mziki wangu, baadaye mambo hayo baadaye, lakini kwa sasa hivi bado.
Kwenye mziki. Sawa, watu wameshtuka sana baada ya Zuchu kuachia nyumba ndogo. Ukiwa kama mzazi kwanza ulipokeaje ile nyimbo?
Mimi naona kikawaida kwa sababu na mimi nimetoka kwa mambo hayo ya mziki. Kwa hiyo naona hivyo vitu vya kawaida, kwa sababu wakati mwingine sisi tunaweza kuimba vitu lakini sio vitu vyetu, lakini tunaimba tu tunajiwakilisha kwa watu. Kwa hiyo mimi hata hainipita.
Uko radhi Zuchu aje kuolewa nyumba ndogo?
Sisi ni Waislamu.
Sisi ni Waislamu tena, mwanamume hataki wanawake watatu, yeye wanne, hamna tabu, mradi mwenyewe tu akiridhia. Sisi ni Waislamu na tunatakiwa turidhie. Unajua wanaume ni watu wengine tofauti, unajua? Unajua mwanamume haridhiki kwa mwanamke mmoja. Wanaume hiyo ni tabia yao. Sasa bora ni awe na ndoa kuliko kuzini. Kwa hiyo sisi nadhani haina utata. Hata yeye haimpi tabu kwa sababu mimi watoto sisi usituone hivi tumetokea kwenye misingi ya Kiislamu familia zetu.
Kwa hiyo mama uko radhi kabisa.
Niko radhi.
Nyumba ndogo.
Kabisa, niko radhi kabisa.
Sasa huyo
Mumewe ampende, awe anampenda, hampi shida, hampigi na nini, na mwenziwe awepo, niko radhi kabisa.
Huyo nyumba kubwa si atapata tabu, maana kuna ile ngoma Zuchu katapika mle.
Mambo ya kawaida tu, unajua.
Au ndo matashtiti ya nyumba ndogo?
Sielewi. Mambo ya kawaida, unajua mtu kama kitu cha mtu akiwa anakisema wewe kama hukitilii maanani, hata kama wewe nyumba ndogo kweli au nyumba kubwa, kitu cha mtu usikitilie maanani, wewe shughulika na maisha yako. Lakini ukitilia maanani utapata tabu kweli.
Na nyewe wa Zanzibar bwana, maana mtihani.
Wazanzibari sisi tumezoea nyumba kubwa na nyumba ndogo. Tumezoea.
Hamna shida.
Hatuna shida. Waume zetu wamezoea kwa wake wawili watatu. Sisi ni Waislamu bwana.
Na mnaishi vizuri kwa upendo.
Mnaishi vizuri, mnafurahi. Mwanamke mwenzio akipenda kucheka nawe, utacheka naye, hakupenda utamwacha. Wewe una shughuli, wewe una deal na mumeo tu. Yakirusha atomic unarusha.
Mama kama mwana.
Ndio kawaida.
Zuchu anaonekana ni mpole. Kalisi kwa nani? Mama muongeaji.
Zuchu mpole lakini mkali ule kama nini. Si muongeleaji, si mtu anaongea ongea sana ila hapendi vitu vya kipuzi puzi. Yeye yuko kimya kimya sana.
Okay. Da, maana mmeshangaa mama anakubali mtoto aolewe nyumbani. Nasikia watu wanarogana sana huko kuna nyumba ndogo huko na nyumba.
Hayo sasa ni matatizo mengine. Sasa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndo anajua. Na watu unajua watu pia wanaogopa nyumba ndogo hizi na nini kwa sababu mambo ya kuolewa wakiwa wawili watatu, huwezi kujua mwenzio kuhangaika kwake na maradhi. Hicho ndio kitu kinachowapa watu matatizo zaidi. Wewe unaweza kuwa umetulia, mwenzio akawa mhangaikaji, mkaathiri nyumba nzima mkaiharibu. Hicho ndio watu wanachokiogopa.
Zuchu hivi karibuni alikuletea zawadi, ilikuwa ni surprise ya gari. Kwanza ulitarajia utapata gari kutoka kwa mwanao?
Najua siku yote mwanangu atanunulia gari, lakini sio siku hizi. Yaani tangu yuko anaanza haya mambo ya nini ya muziki, sasa mama, mimi nitakapokuja kuwa superstar na pesa, shedi nikununulie gari, nikujengee nyumba. Najua kama hiyo nani iko kichwani kwake anayo. Na huwa ananiuliza, mama, gari gani unaipenda? Ambia mimi naipenda Alphard sasa hivi. Maana nilikuwa kwanza napenda Noah. Mimi napenda magari makubwa makubwa. Nilikuwa napenda Noah, nikanunua mwenyewe, ikapita Noah, nikawa na Harrier, nikanunua. Akasema sasa hivi mnapenda gari gani mama? Alphard, lakini nilikuwa sitegemei kama atanunua muda huu. Kwa muda huu nilikuwa najua bado anajieka eka vizuri, ndo kwanza ameanza mambo ya muziki. Lazima na yeye ajiweke vizuri kwanza. Basi siku ile sikutegemea kama ndo ataninunulia ile gari, sikutegemea. Nimekwenda zangu Zanzibar, tumekwenda Zanzibar na yeye, tumerudi hapa. Ndo niko nyumbani kwangu, akaniambia mama uko wapi? Niko nyumbani. Njoo nyumbani kidogo, kuna kipande sijui cha nyumba ndogo tunataka kutoa, kile kipande ambacho alikirusha mara ya kwanza kile.
Wanacheza kabisa.
Kile ilikuwa wanataka kukirekodi kukitoa, uje tu urekebishe rekebishe, pengine unaweza kutusaidia mawazo. Haya, mimi nikienda pale nikawakuta wale wavulana, wasichana ndo wanajitayarisha ndio kwenda kushuti. Mara nikaona gari imekuja imepambwa. Nikajua nyumba ndogo, si kuna mambo ya harusi.